Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ama baad, bado tumo katika kuelezea zile nyumba ambazo malaika hawaingii, aina gani ya watu hawastahiki kupata kuhudhuriwa na malaika na kuombewa rehma na maghfira na kushushiwa baraka. Tukazungumza jana kuhusu maudhui ya asab, wenye kupenda matusi, wenye kupenda kulani, mdomo huu, ulimi. Hata mtu anapenda kulani bure bure tu, kila kitu anakilani tu. Watu wanalani mpaka wake zao, watu wanawake wanalani watoto wao, na hasa dua za mama mara nyingi husibu likampata mwanawe mwenyewe, alafu akawa anajuta. Maanake mdomo ukishazoea kusema ya uchafu, basi unakuwa hauna breki tena, unasema. Na hata wakati mwingine wanyama nakataza tusalani. Imetokezea mwanamke mmoja alimlani ngamia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, la tusahibna naqatan alaiha laana, asiwe pamoja na sisi huyu ngamia ambaye amelaanika, ambaye aweke mbali. Katika mlango huu wa asab, kutokana na kuendekeza ulimi kusema unachokitaka, anaweza mtu akajitia pabaya kwa kujisemea bila kupima, bila kucontrol ulimi wake. Wakati mwingine walaani watu bure, hata kulani ovyo ovyo kunakatazwa. Hata Mwenyezi Mungu katika aya anasema nini? Ala la'natullahi ala dhalimin, ala la'natullahi ala dhalimin. Usitaje mtu maalumu, lakini kwa ujumla kila alikuwa dhalim anastahiki laana Mwenyezi Mungu, sio? Wadhalim wanaodhulumu wanastahiki laana kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo labda mtu akisema mfano kama aya hii, ala la'natullahi ala dhalimin, laana Mwenyezi Mungu ashukie madhalim, madhalim wote ambao Mwenyezi Mungu anajua walikuwa madhalim na wanastahiki laana, lakini kumkusudia mtu hasa fulani la. Mtume sallallahu alayhi wasallam amelani, laana Allahu almusawirin, amesema katika hadithi moja ambayo tutaelezea maudhui inayofuatia, almusawirin, watu wenye kufanya vinyago na kufanya vitu kama hivi kama kwamba ni masanamu, ndio maudhui yetu inayofuatia. Kwa hivyo kasema kwa kila mwenye kufanya hivi anastahili laana Mwenyezi Mungu. Naam. Na kwa kuwa mdomo mchafu unamfanya mtu awe anafanya minal kabair, madhambi makubwa, alkabira, dhambi kubwa lenye kustahiki laana mtu, dhambi kubwa lenye kumpeleka ikiwa hajaleta tauba. Al-la'n, kulani mdomo usitaje laana ila kwa yule anastahiki kulaanika. Mdomo usitaje laana ila kwa yule mwenye kutenda makubwa katika madhambi, min alkabair. Alkabair basi ndio anastahiki kulaaniwa kwa mtu mwenye kufanya alkabair. Na maana unaposema laanatullah ala fulani, basi inakuwa Mwenyezi Mungu akimlani na malaika pia wanakuwa pamoja naye wanalani, na watu kwa pamoja pia. Na laana ni ibad an rahmatillah, kubaidishwa mtu, kuwekwa mbali na rehema Mwenyezi Mungu, haipati kabisa wala hisikii harufu yake. Hiyo ndio maana kilaana. Al-la'n kilugha Kiarabu, al-la'n bimaana at-tard, kufukuza. Al-la'n wal-ibad, kumweka mtu baid, kuwekwa mbali na pahala. Kwa hivyo muradi yake maana laana المقصود hapa aladhab ambayo anastahiki yule kufanya dhambi ile fulani ambayo inalaaniwa kwa ajili yake.
na kwa hivyo wanastahiki kufukuzwa peponi. Kwa hivyo unaposema walanatullah ala alkafirin, wale makafiri wameshatangazia kupigana vita na dini ya Mwenyezi Mungu, wameshatangazia kwamba wawe dhidi ya dini ya Mwenyezi Mungu, wakafanya na uadui kwa Uislamu. Hawa wanapowalani, kwa sababu wao tangu hapo wameshakuwa ni watu wanaostahili laana, bali Mwenyezi Mungu anawachukia na ameghadhibika nao, kwa hivyo wanastahili kulaanika. Kwa hivyo kutokana na haya maelezo kwamba ulimi unaweza kuwa sababu ya kumkaribisha malaika kwa maneno mazuri, maneno matamu, maneno ya kheri, maneno ya kujenga, sio ya kuvunja. Na ulimi ule ule inaweza kuwa ndio sababu kwamba ukawakimbiza malaika. Na ikiwa unapenda malaika daima kwako, basi jikinge nafsi yako, jilinde nafsi yako na kila sifa mbaya inomkimbiza mtu na rehma. Jitahidi usiwe mwenye kutukana, usiwe mwenye kulani, usiwe mwenye kusema maneno machafu, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema almu'min laysa bisabab wala bitaan wala bilfahish walbadhi, kama ilivyokuja katika hadithi. Laysa almu'minu bitaan wala al-la'an wala alfahish wala albadhi. Na sifa hizi, laysa almu'min, mu'min hawezi kuwa ni taan. At-taan yake taan yani kumchoma mtu kisu au mkuki au ni taan, kumchoma. Lakini kumchoma mtu kitabia, ukamfedhehesha, ukatoa siri zake mpaka watu wakaanza kuona uovu wa mtu yule, akawa wanamchukia, hiyo inakuwa taan. Mtu anayependa kuzungumza mambo ya watu na kuwakashifu watu na kuwafedhehesha watu, taan. Kama mtu aliokuchoma kisu au kuchoma panga au kuki au nini hapa. Kwa hivyo laisa almu'min, mu'min hawi kabila hii namna hivi mstiri ndugu yako, hata ukiona kosa lifiche, wala usilitaje. Kama unaweza kumnasihi pembeni kwa hikma, unaweza kumnasihi, lakini usije ukamkashifu mbele za watu ukamtolea siri zake. Tazama yako wewe uliokuwa nayo kwanza na kutosha, yashughulikie kuliko kwa hivyo mu'min aliyekuwa mu'min hasa laisa bisabab, sio mwenye kupenda yasubu kulli shay, anapenda kutukana tu kila kitu, anapenda kusema maneno ya matusi, la wala laan, wala apendi kulaani tu kila mara, wala taan, wala apendi kuwafadhihisha watu na kuwataja yale maovu yao, wala alfahish, mumin hawezi kuwa mwenye kufanya maovu na machafu, wala albadhi. Albadhi yule mtu qabih lisan, ulimi wake mbaya, mdomo mchafu, hazungumzi ila matusi na maneno yasiokuwa na maana. Na wako watu kama hiyo, hana heshima kabisa, hajui kuchagua maneno mbele ya yote yule, anajisemea tu. Albadhi. Tazama sifa hizi zote, Mtume sasa anasema mumin hawezi kuwa na sifa hizi. Muhimu sana jambo hili, hawezi kuwa ni taan wala sabab wala laan wala alfahish wala albadhi. Katika hadithi moja imekuja. Na kutokana na maneno haya ndio pale tunapata aya Mwenyezi Mungu anasema nini? Ya ayyuhalladhina amanu, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha waqulu qawlan sadida, mcheni Mwenyezi Mungu na mseme maneno yaliokuwa mazuri, maneno yaliokuwa sahihi, maneno yaliokuwa na kheri ndani yake, eh? Kwa sababu kama utafanya hivyo, nini natija yake? Maneno yenu yatasababisha vitendo vyenu kutengenea. Yuslih lakum a'malakum, Allah atakutengezeeni amali zenu. Yuslih lakum, atazipanga zitengenee amali zenu kutokana na midomo yenu iliyokuwa mizuri. Ya ayyuhalladhina amanu taqullah, kama mtamcha Allah basi uelekezeni mdomo kwenye maneno ya kheri, maneno mema, jiepusheni na maneno yote ya shari. Ittaqullaha waqulu qawlan sadida, semeni maneno yaliokuwa mazuri, maneno yenye kupendezeka. Yuslih lakum a'malakum, Mwenyezi Mungu atakutengenezeni amali zenu. Wayaghfir lakum dhunubakum, na atakughufirieni dhambi zenu, atakusameheni. Waman yuti llaha wa rasulahu, na yule mwenye kumtii Allah na kumtii mtume wake Allah. Waman yuti llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima, bila shaka atakuwa amefuzu kule kufuzu kulikokuwa kukubwa kabisa. Kwa hivyo kabla hajatoka katika hizi nyumba za watu wenye kupenda kutukana, tunasema tujichunge ndimi zetu, tusiwe pale ambapo Mtume anapotukataza katika maneno yake haya, mwenye kupenda kutukana, mwenye kupenda kusema uongo, mwenye kupenda kusema watu, mwenye kupenda kuwaharibia mambo ya watu kwa kutaja, kwa fedhehesha fedheha mbalimbali. Haya yote haya mtu ajitenge nayo. Kama unavyomfedhehi mwenzio, hata ikiwa ile jambo analo, basi ngoja siku yako itakuja siku nayo kufedheheshwa. Naam, lazima kama tadinu tudan, kama tadinu tudan, kama unavyofanya nini mtafanya. Aljazaa min jinsi al-amal, kama navyosema aljazaa min jinsi al-amal, utapata jazaa kwa mujibu wa amali unayofanya. Naam, kila kitu ina na jawabu yake. Maudhu nyingine katika buyutu la tadkhuluha almalaika, nyumba ambazo haingii malaika. Baitun fihi sura timthal, nyumba ambayo mna mapicha, nyumba ambayo mna vinyago, vitu ambavyo wanaotengeneza kwa mkono, vinyago vya binadamu kuchongwa chongwa, watu wakanunua wakaweka majumbani. Quran al-Karim, masomo, mafundisho ya Quran, mafundisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, dawa yote ya dini hii yetu ya Kiislamu ni kupiga vita yale yalikuwa wakiamini watu katika kuabudu masanamu na vinyago na vitu ambavyo wanavitengeneza kwa mikono yao. Alipokuwa Nabii Ibrahim katika kisa Sura Anbiya tunasoma, alipokuja akaona masanamu ambayo babake mwenyewe anemlea au anasema ami yake Abuhu Azar alikuwa akitengeneza masanamu akiwauzia watu, akiweka katika maabadi yao sehemu wanazoabudu. Aliwaambia, ma hadhihi tamathilu alladhi antum laha akifun, ma hadhihi atamathil allati antum laha akifun, nini haya masanamu ambayo nyinyi mmeweka mnaakalia mkiabudu. Alafu ndio anastaajabu na kuambia ili wazindue kidogo. Allah amemjalia Ibrahim hikma chungu zima za kukaa na kuwalingania watu wao ambao walikuwa wakiabudu nyota, wakiabudu mwezi. Hata katika sura tuliosoma kwamba na yeye anasema mimi nataka kuabudu jua, nataka kuabudu mwezi, eh? Lakini mwezi unapoondoka sasa mimi sipendi chenye kuondoka. Jua lilipochomoza akasema huyu Mungu wangu huyu mkubwa na anang'ara zaidi. Falama afalat, ilipoondoka akasema ikiwa hajanihidi Mwenyezi Mungu nitakuwa tutalopotea. Inni wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal ard, nimeelekeza uso wangu kwa yule ambaye aliumba mbingu na ardhi na kila kitu. Yote anataka kuwavuta watu katika dini ya haki, anaanza kwa zile ibada zao wanazoziabudu. Kadhalika ikiwa masala jua, kwa watu wakiabudu jua, nyota, mwezi, wakaelezea hoja za kuonesha kwamba hizi zote ni batili.
Nakuja mwezi inang'ara, kisha naondoka, alafu nakuja jua inaondoka. Sasa Mungu sipendi mimi ambaye anaondoka, mimi nikimhitajia na yeye hayupo, vipi sasa? Hafai kwa Mungu. Kadhalika katika masanamu akaambia maneno haya katika surati Ibrahim, napata ma hadhihi tamathil lati antum laha akifun, mmekaa mkikalia mkiabudu tu. Akawaambia kwamba hii asana authan, haya masanamu ataabuduna ma tanhitun, mnaabudu nyie ambavyo vitu mnavichonga wenyewe. Wallahu khalaqakum wama ta'malun, na ilhali Allah aliyekuumbeni nyie na hivyo mnaofanya nyie kakujalieni Allah muweze kuifanya. Sasa kwa hivyo mnafanya kitu ambacho Allah hataki mfanye. Amekuumbeni na yeye ndo anastahili kuabudiwa, sio mnachonga vitu alafu kisha mnaabudu. Na kabla hamjavichonga mkiabudu nini? Nyie kuabudu kwenu basi mpaka baada mnapotaka nyie mkatengeneza kitu cha kuabudu mkawa mnakiabudu. Imekuwa ibada yenu ya kipumbavu. Ibada lazima iwe na inaambatana sasa na mustawa wa akili ya binadamu. Mwenyezi Mungu amemuumba kwa kumkirimu binadamu kwa kumpa akili. Akili hiyo unaitumia bure, unaopoteza kwa kwenda kuabudu vitu unavyotengeneza mwenyewe. Na nini maana ya ibada? Ibada ni kumtii na kutekeleza maamrisho ya yule aliyekuumba kwa haki yake. Kakuumba, kwa hivyo ana haki juu yako wewe, na umwabudu na umtii na utekeleze maamrisho yake na ujiepushe na makatazo yake. Na kwa hivyo kisa cha Ibrahim alayhi salam katika kuvunja masanamu na akaliweka shoka juu ya sanamu mkubwa. Waliporudi kutoka nje huko, walikwenda kufanya ibada zao, waliporudi wakaona masanamu yote yamevunjwa, ila yule mkubwa tu ambaye ametundikiwa nini shoka ile. Akaambia, nani man faala hadha bialihatina, nani amefanya haya kwa Mungu miungu yetu? Akasema innahu fatan yuqalu lahu Ibrahim, yuko mmoja anaitwa Ibrahim ndio alofanya mambo haya. Wewe ndio uliofanya hivi Ibrahim? Akamwambia isalu kabirum hadha in kanu yantiqun, muulizeni huyu mkubwa wao, huoni shoka kaliweka wapi? Kaua, alafu anaringa bado kaweka shoka, muulizeni kama kweli wanaweza kusema. Akaambia nyinyi mna akili, nyinyi mna akili zenu, mnakaa kuabudu vitu ambavyo havisemi wala haviwezi kukudhuruni wala haviwezi kukupeni manufaa. Basi pale pale wakajirejesha nyuma kwa kuona maneno mazito na kweli. Baadaye pale pale wakajibabaisha, akasema unsuru alihatakum, nusuruni miungu yenu ya mbio, mkamateni, tumunguzeni moto. Wakamrusha katika moto, tena wala hawezi kusogelea moto, maana moto ulikuwa umekokwa, moto mkali kweli. Mwekeni huko kwa jabali, mrusheni kwa manjaniki ile catapult wanaita, mfungeni kwa kamba, alafu na ubao ule, alafu ukiwacha kamba kikato inamrusha. Ndio mabomu ya zamani walikuwa wakitia mawe ya moto wakirusha hamna hivyo kabla mizinga ya sasa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu naye akasema ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Moto umekata kamba kamba zake zote zile. Moto unafanya kazi yake kwa kamba ile, lakini kwa binadamu Mwenyezi Mungu anapitisha jambo la amri kwenda kinyume na maumbile ya kitu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Mtume SAW sallam baada ya kuiteka Maka katika mwaka wa 8 wa Hijri, akaingia ndani ya Kaaba, wakaenda kuchukua ufunguo kwa Uthman katika Bani Najjar, wakaenda kafungua ndani, wakavunja vunja masanamu yote, wakasafisha na kuitakasa Kaaba na masanamu. Dini hajasimama ila kupiga vita masanamu. Kuvunja kwa masanamu haya kunasababisha kuonesha usafi wa dini yetu ya Kiislamu, kwamba hakiabudu dini hii, anayekuwa katika dini hii haabudu chochote ila muumbaji basi wa Allah. Na jambo ambalo ni jepesi kufahamu, ni jambo ambalo kila aliyekuwa katika dini yenye kumshirikisha Allah kwa kuabudu chochote anachokiabudu, ikiwa masanamu, ikiwa moto, ikiwa jua, ikiwa mwezi, ikiwa chochote, ikiwa ng'ombe, ikiwa nini, wanajua kwamba haya yote yastahiki kuabudiwa. Lakini ujinga watu hawatekelezi, hawafanyi kwa mujibu wa akili zinavyotaka, zinavyoelekeza. Wanafanya tumeona wazee wetu wakifanya, na sisi tunafuata njia ile iliyofanya wazee wetu. Dini Islam Imesimama katika kusafisha dianat za kipumbavu za kuabudu asiyekuwa Allah. Na kitu cha mwanzo kabisa Uislamu kuwa na nguvu katika huu mwaka wa 8 wa Hijri, kuingia ndani ya Makka, kitu cha mwanzo kabisa vunja masanamu yote, mpaka katika Safa walikuwa masanamu, katika Marwa, Safa Marwa zote vunja vunja, kila kitu safisha kabisa, tupeni nje. Halafu baadaye ya Bilal, panda juu, adhin, mtaje, mtukuze Allahu akbar, Allahu akbar. Naam, yani masanamu, miungu ya uongo pembeni, lakini Mungu wa kweli anaitwa tena juu ya Kaaba, Allahu akbar, Allahu akbar. Hata makafiri waliokuwa pale wananong'onezana, wanasema na huyu Muhammad hajaona mtu yote kumpandisha juu ila al-usfur al-aswad, yule kunguru mweusi kampandisha juu Bilal radhiallahu anhu, kunguru mweusi. Hamjui Bilal ni nani mbele ya Mwenyezi Mungu. Naam, Bilal. Kauli ya kusema maneno haya ni dalili ya kuonesha kwamba wanyie mnaofahamu dini vibaya, tumempandisha Bilali na mweusi, hajapandishwa Mwarabu, hajapandishwa Mwarabu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, anaye Sayyidina Ali, anaye ami yake Al-Abbas, anaye kina Umar na Uthman na nani. Kaambia la, tunataka kauli ya Allah itukuzwe na mtu huyu ambaye anawatangulia Waafrika siku ya kuingia peponi, uko mbele, mstari wa mbele. Naam, huyu Suhaib akiwatangulia wazungu na Warumi, kwa sababu yeye asili yake Rumi, kutoka Rumani yani, Warumi, na Bilal akiwatangulia Waafrika wote, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwatangulia Waarabu wote. Hapa Bilal alipopanda na kumtukuza Mwenyezi Mungu, ndio Mtume anaambia kwamba dini hii haijasimama kwamba mi bora nani bora, bora bitaqwa. Inafasiri maana ya ayuha nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika aliyekuwa bora mwenye kukirimiwa na kupendwa zaidi na kutukuzwa na Mwenyezi Mungu kwake inda Allah. Ama nyinyi binadamu mna mizani zenu zenyewe za kupima ubora wenu, hiari zenu, ikiwa kabila, nasab, nini, jina, lakini kwa Mwenyezi Mungu atqakum, mwenye kumcha Mwenyezi Mungu zaidi ndio anastahili kutukuzwa zaidi. Kwa hivyo hii dalili ya kuonesha kwamba kuondosha matabaka katika dini hii, anaabudiwa ni Mwenyezi Mungu mmoja, hakuna masanamu, hakuna chote, na watu wote waliobakia ni sawasawa, hakuna mtu bora, la fadla baina arabiyin ala ajamiyin, hakuna ubora baina mwarabu mbele asiyekuwa mwarabu abadan, wala baina mweusi na mwekundu na mweupe abadan, hakuna illa bitaqwa. Kwa hivyo Mtume saa salam ametuletea hii dini ya tauhid kwa kuamrishwa na Mola wake na kuondoa na kuchukia ushirikina, na hakuna kitu kilichokuwa kikubwa zaidi kama kupiga vita ushirikina. Na kwa hivyo Uislamu unajaribu kila njia kuondoa kitu chochote chenye kuleta mahusiano na kumshirikisha Mwenyezi Mungu, hata kwa vinyago au vitu vya kutengeneza kwa mkono kabisa. Kwa hivyo vita vikubwa vilikuwa dhidi ya kupigana na nini, na masanamu na vitu vya mabandia vya kutengeneza, na sheria imeharamisha kabisa mambo kama haya. Hapo ndio utaona kwamba imekuja sunna ya Mtume saa salam ya kukataza ataswir. Kauli hii imetumika taswir, almusawirun. Leo sisi tunatumia kauli taswir almusawir, yani mtu mwenye kupiga picha kwa kamera, lakini ina maana kubwa zaidi. Maana ataswir kufanya vitu timthali, vinyago na vitu masanamu, Kuna vitu ambavyo vilivyokatazwa 100%, vitu ambavyo vina mwili Sio kitu bapa, kitu chembamba, kitu ambacho kinaweza kutoa kivuli, kina dimensions, urefu, mapana, ukubwa, kwenda juu, kwenda chini, kitu ambacho kina uzito hivi eh?
Picha za kawaida, picha za kawaida.
Ndio hapo sasa, picha za kawaida kuna waliokuwa wakali kabisa, sasa hizo wanazipinga, lakini hasa kuna faida chungu zima kwa picha za kawaida katika ilmu, katika usalama, katika mambo mengi ambayo lazima panahitajia picha. Kwa hivyo ulimwengu wa sasa si kama ulimwengu wa zamani, watu walikuwa idadi kidogo, lakini sasa ulimwengu umekuwa mkubwa. Na kwa hivyo picha za kawaida, lakini picha ambazo zinaleta manufaa na faida katika jamii.
Za mtu anaweka nyumbani kwake,
Sasa kuweka nyumbani kwake, sasa hapo ndo
kwa nyumba babake, babu yake.
ikiwa nini hasa jambo lililosababisha kukatazwa, alilla katika kuharimisha tamathil wa suwar, ila yake hasa nini? Wanasema almudhahaa. Almudhahaa yani nini? Kufanya kuimitate, kuiga ikawa kama nini, au kushabihisha, almushabaha walmuhadhaa au almudhahaa. Hizi ni sababu ambazo zilizofanywa kwamba nini vitu hivi viharamishwe kabisa, kusababisha kuiga vile anachokiumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa ta'ala. Li khalqillah, Mwenyezi Mungu ameunga binadamu, wewe utafanya kinyago umekaa binadamu utaambiwa itie roho siku hiyo. Kwa hivyo alladhina yudhahiuna bi khalqillah watakuwa na ashad adhabu, watakuwa na adhabu kali sana wale wanaoiga vile ambavyo walivyoviumba Mwenyezi Mungu na wakafanya kama vile. Wataambiwa ahyu ma khalaqtum, vitieni uhai basi, vitieni roho hivi mliovitengeneza nyie. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man adlam, na ni nani aliyedhulumu zaidi mimman dhahaba bi khalqi ka khalqi, kama hadithi qudsi, nani aliyefanya kutengeneza kitu kama ninavyoumba mimi, kataka kuunda naye. Falyakhliqu, basi kama kweli basi naunde na waumbe na wao haba au shaira, waumbe chembe chembe ngano nini watengeneze nao kama wanaweza, sio waoteshe kwa vitu nilivyoviumba mimi, aumbe kitu kipya tofauti ambavyo vimekuwepo. Na hii ni challenge kubwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo atashabuh bi khalqillah, kushabihiana na kuimitate na kuiga vile alivyoumba Mwenyezi Mungu ndio kusudio hasa hapa. Kwa hivyo hapa kitu chochote wanasema kama karatasi tu kama nini, hizi havina vivuli. Vitu vyote ambavyo vyenye kupa vivuli vina mwili, ina dimensions yani abad kwa Kiarabu wanasema. Vitu hivi ndivyo ambavyo kwa uhakika vinakatazwa. Na leo ukiingia sehemu nyingi za maabid, sehemu za kuabudu, utaona imejaa kila aina ya picha na vitu ambavyo vilivyotengenezwa kwa mikono yao, masanamu na vitu kama hivi ambavyo ni sehemu ya ibada zao. Ndio kitu ambacho Uislamu unapiga vita kabisa. Nafikiri kwa hapa leo inatosha, tusimame hapa, bihadha naktafi. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.